Tunakwenda kutazama mchezo kati ya Ihefu Sports Club na Mbao Football Club kwenye uwanja wa Highland Estate. Anaonekana mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Iringa, yeye ndo kamisa wa mchezo wa leo, akiziingiza timu zote mbili uwanjani ya kuhakikisha kwamba hawa ni vijana wa Ihefu Sports Club. Inatakiwa vile Football Club wamesema kuanzia mwakani fourth official Jesse Rasmo. Na ndo tunaanza hivyo kibarua rasmi cha mtoano. Hii ni playoff ya kwenda ligi kuu ama kubaki ulipokuwa. Michael Masinda piga ndefu ndani kule, bado anazagazaga nafasi namna gani ile, kafunika, ni penalty, ni penalty. Yupo chini mchezaji wa Ihefu, ilitumbukizwa ndani ile, wakati anataka kwenda akafanywa tackling ile. Babilas Chitembe mapema mapema tukamweka mtu chini. Golini yuko bwana mdogo Rahim Sheikh na winga wa kushoto Steven Mwaijala ambaye huwa anatumia mguu wa kushoto. Mwaijala anaweka kwenye nyavu mpira ule mapema mapema tu asubuhi, jogoo la kwanza tu lilivyowika, Ihefu amenyanyuka kwenda kazini. Steven Mwaijala, golikipa kaenda kulia, eka uweka kushoto. Huu ni uongo, huu ni uongo wa hali ya juu, lakini huu ni uongo ambao hauendi motoni, unaitwa uongo mubaha. Auondosha vibaya ule Emmanuel Charles anaitumbukiza ndefu ndani kule, tayari ushaotea offside. Line 1 aliichungulia ile, mshaanza haraka haraka, ambao Waziri Junior amekosa ile goal kick. Andrew Kayuni anza Datus Peter. Datus anaitumbukiza tena kule kwenye lango la Ihefu, wanaondosha kate, bado nafasi ile paa juu ya lango, shuti lile la Chilo Mkama, alijaribu kujinyosha kidogo Chilo, cross ile ya Datus Peter iliondolewa. Habati Lukindo yule tumbukiza kwenye lango la timu ya Ihefu, wanaondosha, bado ametoa karibu ile Habati Lukindo. Lo, kuna mabwana wamekuja na gari, bila shaka yule mwenye gari kawatoza kiingilio. Natumbukizwa ndefu ndani kule, bado papatu papatu ile anaingiza tena Haji Juma. Offside, alikuwa yuko nyuma Waziri Junior. Haya, Habati Lukindo anaikimbilia ile. Moja kati ya vijana machachari sana. Habati Lukindo anaingia nao ndani ya boksi. Habati Lukindo cheza golikipa anamtoka. Anauondosha ule Sudi Mlindwa. Haji Juma anaitumbukiza ndefu ndani kule, inagonga kichwa kile. Na kwenda nje. Huu ni mgunga lakini watu wamepanda juu yake. Kinyozi kaitupa ndani huku sasa. Datus anaingia nao kwenye boksi la timu yake. Anajiamini Datus Peter, maridadi namna ile, confidence ya kutosha Datus Peter. Ikipanda ligi kuu wanajenga uwanja mwingine wa jukwaa, unakuwa wa mazoezi. Geuka nao ile Mwaijala. Elia Salingo ameanza na kitenga mlima. Wa uzuri goalkeeper Rahim imetangulizwa ndefu ndani kule. Moses namna gani atafanya? Mzena anaingiza ndani kule kwa Kinyozi. Kinyozi atafanya nini? Anaingiza ndani chini chini kule, nafasi ile kwa Ihefu na kwenda nje, lakini tayari mkono wa mwamuzi uko juu, mkono uko juu wa mwamuzi kwamba tayari kulikuwa na offside kule. Emmanuel Charles tumbukiza ndefu ndani kule, cheza golikipa anapangua, bado Bernard Kauswa papatu papatu pale anapambana Kauswa. Habati Lukindo anamtangulizia Emmanuel Charles. Charles anaitumbukiza ndefu huko kwenye lango la timu ya Ihefu, anatoa nje ule, umetumbukizwa ndefu ndani kule, lakini naam, dakika 45 zimemalizika. Filimbi ya mwamuzi Nasoro Mwinchui kutoka mkoani Pwani. Na wakati huu vijana wa Mbao Football Club ndo wanalianzisha kabumbu lile.
Ameweka tena pembeni kwa Datus Peter. Datus Peter anaitumbukiza ndefu ndani kule. Waziri Junior akasukuma mtu. Wakati huo kuna mabadiliko yanafanyika. Ndio Steven Mwaijala ndo anakwenda kwenye bench. Waingia bila shaka ni Abdi Emmanuel Charles. Hawa ni mkurugenzi wa Ihefu Estates. Ni ya pili, kila timu imepata moja. Lukindo anaitumbukiza ndefu ndani kule. Narudishwa tena ndani kule na Albert Lukindo. Unasagasaga ule kwenda nje. Shandani kule. Anataka kugeuka nao, nafasi ile anaweka chini chini kule kwenda nje. Goal kick. Tumbukizwa ndefu ndani kule, cheza golikipa anaupangua. Salingo anaitumbukiza kule kwenye lango la timu ya Mbao ile. Gonga kichwa kile namna gani na kwenda nje. Wanyoa watu. Free kick maridadi Elia Salingo beki wa kushoto. Kenda fyongo kichwa kile cha Joseph Kinyozi. Mbao akifanya mabadiliko. Anaingia Jordan John. Mabadiliko mengine, Mesek Samuel anaingia, Kitenga Mlima anakwenda nje. Wameingiza kiungo mshambuliaji wa pembeni. Wakicheza 1-2 maridadi pembeni kule Elia Salingo. Inaingizwa tena ndani kule. Inatumbukizwa huku namna gani nafasi ile Mzena. Mzena cheza golikipa bado anadaka wakati huu Rahim Shehe. Moses Mzena anaingia Mridi Tangai. Kocha Maka Mwalusi ameona mabadiliko kwa upande wa Mbao. Akiingia Pascal Frank. Ngezwa ndani sasa kule Mesak Samuel. Cheza golikipa nafasi ile. Ilikuwa bado hajagusa mpira tangu ameingia. Bado hajagusa mpira tangu ameingia, lakini ameupata tu, ameuweka nyavuni. Mridi Tangai. Mridi Tangai anaingia na kuweka goli nyavuni. Mr. Uchebe anaiandikia Ihefu goli la pili. Ilipigwa ile free kick kutoka mbali sana, ikamkuta Mesek Samueli akapiga shuti, kipa akatema, ikakutana na Mridi Tangai akaimalizia, akasema haiwezekani, sijagusa mpira mpaka sasa. Akagusa ya kwanza na paja, ya pili akaimalizia kwenye nyavu. Ihefu magoli mawili. Haya, anaambua tayari faul ishatendeka. Ni kule sasa Elia Salingo. Imeingizwa tena ndani nyingine ile. Bado anaenda Kinyozi na nakaa uzuri namtoka tena kipa. Ndosha Babila Sichitembe. Mashabiki sasa hawakai tena. VIP imegeuka mzunguko. Ndosha Rahim Shehe. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, uwanja wa Highland Estate Ubaruku Mbarali mkoani Mbeya, wenyeji wakipata magoli mawili ambao watalazimika kwenda kuyalinda kule Mwanza tarehe mosi ya mwezi Agasti. Kumbuka wana siku mbili tu kabla ya mchezo wa pili, kwa maana ya siku Alhamisi na Ijumaa, maana Jumamosi ni marejeano. Bila shaka wenyeji wameshuhudia moja kati ya pambano zuri la kufurahisha na limependeza zaidi kwao kwa sababu wako nyumbani.